Hebu tuende katika mapitio ya magazeti, Beti.
Haya, mi na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Bingwa, lakini pia gazeti la Championi.
Mimi nalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanaspoti.
Haya, naanza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambapo habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni CHADEMA ACT ushirika hatari kwa CCM, kamati kuu CHADEMA yaja na uamuzi mgumu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Mbwembwe za tawala uzinduzi Dreamliner, habari ni katika ukurasa wa 5. Kikwete azua balaa Sabasaba, habari ni katika ukurasa wa 3. Katika habari picha hapo kama tunavyoona ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete akitembelea mabanda mbalimbali ya biashara kwenye viwanda vya maonyesho ya 42 ya biashara kimataifa Sabasaba jijini Dar es Salaam kwa siku hiyo ya jana. Lugola abuni mbinu kudhibiti ajali, Waziri Kigwangalla wasimamisha kazi askari 27. Na katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni Mo Rashid aipeleka Simba nusu fainali. Tunaonapo katika habari picha ni golikipa wa AS Sports ya Djibouti Alumia Sulait akiokoa moja ya hatari langoni mwake mbele ya mshambuliaji wa Simba wakati wa mchezo wa Kombe la Kagame uliofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam siku ya jana, na Simba ilishinda bao 1-0. Zahera bado yupo yupo, kozi ya utimamu kwa waamuzi kufanyika Dar es Salaam na Mwanza. Nikki wa Pili ashtushwa na tuzo mpya BASATA. Habari ni katika ukurasa wa 21. Kilimanjaro Queens kuanza na Rwanda Challenge. Habari ni katika ukurasa wa 23.
Gazeti la Mwananchi limeandika Watanzania tunaweza. Rais Magufuli aipokea Boeing 787 Dreamliner, asema imepatikana kwa kuziba minyororo ya wizi. Awapasha wanaobeza, awaambia watapata tabu sana. Mamia wa Afrika kushuhudia ujio huo. Msemo umeshapata umaarufu, watapata tabu sana. Lugola abadili kauli kuhusu kupotea kwa Azori. Kumbuka tulikuwa naye pia katika mizani ya wiki. Anasema kwamba alivyoulizwa swali ilibidi ajibu kama alivyoulizwa. Aliulizwa kwamba Azori alitoweka. Sasa hilo neno kutoweka yeye akabakia hapo. Sasa kama alitoweka sisi haituhusu. Lakini baadaye amebadilisha na kusema kwamba alipaswa aulizwe tofauti na ambavyo aliulizwa.
Sio ya kutoweka.
Kwa tukamuuliza tofauti. Anasema basi upelelezi utaendelea. Katika picha anaonekana Rais Dr. John Magufuli akiwa amekaa kwenye kiti cha rubani alipokuwa akikagua ndege mpya ya aina Boeing 787-8 Dreamliner ambayo imenunuliwa na serikali ya Tanzania baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Mwigulu sasa njia panda mbio za uraisi, limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa 4. Hizo ndo habari kuu zilizo katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa nyuma, Gor Mahia nusu fainali kombe la Kagame, Waziri Lugola aipa ubingwa Croatia, penalty za vunja rekodi Russia. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 32. Manake Mheshimiwa Lugola alipotoka hapa kwetu alitembelea gazeti hili la Mwananchi. Bila shaka walimdodosa kuhusiana na masuala ya michezo na upato wake akauweka kwa Croatia. Ni hayo.
Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wa mwanzo ni ujio wa Boeing 787-8 Dreamliner. JPM asema watapata tabu sana. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, ambapo katika habari picha ambayo itaonekana hivi punde katika gazeti hili la Habari Leo inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akikata utepe pamoja na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine baada ya kuwasili kwa ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam siku ya jana. Na katika picha ndogo hapo ni Rais Magufuli akikagua ndege hiyo. Una mambo alivyokuwa mazuri.
Mwana wa dada pembeni hapo.
Dada, hawa dada walisafiri, ni Watanzania
Air host of course. He.
walisafiri kwenda kuileta ndege, sio?
Asa wamekuja kupokea.
Walitokea ndani ya ndege bwana ilivyotua.
Sasa jamani, ina maana wametoka huko. Kwa ina maana ndege imekuja na air hostess wao.
Ndio. Ndio. Kama sehemu ya
Unless kama labda wao walienda kule labda, afu wakarejea nayo.
walienda kwa ajili ya kurudi nayo.
Basi hapo sawa, lakini unaona ni
Manake picha niliyoiona ni kwamba ndege kabla rais hajaingia wao walionekana wakishuka. Kwa hivyo manake walikuwa ndani.
hasa wale si hostess pia, lakini kwa wale wanawezekana wametoka kumkaribisha rais.
Nilifuatilia tangu inatua.
Ndio nasema huwezi kujua labda
No, walienda wakaja nayo kama sehemu ya kuipamba, unajua.
Faraja.
Ndio.
Mbona wasiwasi na maelezo yako? Anyway, sawa, lakini mbona wanavyong'aa eh?
Twende. Wanapendeza.
Yaani kama vile zile ndege zingine zile.
Kama kuna uhai.
Yaani wamependeza hatari. Haya, ujio mpya wa ndege kupaisha nchi kiuchumi, habari ni katika ukurasa wa 3. Pacha walioungana waenda Saudi Arabia kutenganishwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, Ufaransa ya tamba, mwamuzi apigwa pingu maisha, Gor Mahia yatinga nusu fainali, mashabiki England wapagawa kwa ushindi, habari ni katika ukurasa wa 31. Washindi tamasha la Busia wazawadiwa, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo.
Nipashe Mwanga wa Jamii wamesema mwarobaini ajali za bodaboda. Huu hapa habari kamili katika ukurasa wa pili. Sijui ni upi huo mwarobaini, ni itakuwa haya. Nilikuwa najaribu kufuatilia, unajua VETA wamekuja na teknolojia ya kumkumbusha dereva bodaboda kuvaa helmet na kwamba asipovaa helmet atakapowasha pikipiki haitawaka.
Kweli
Aha. Kuna mfumo fulani unaunganishwa na sensa kwenye kofia ile. Kwa kofia atakapoivaa si inagusana na kichwa, kwa hiyo kunakuwa na aina fulani ya mbanano. Kwa hiyo ile sensa inatuma signal kwa ajili ya kuruhusu pikipiki kuwaka.
kweli
Sasa lakini huu mwarobaini nafikiri ni mwingine tofauti na huo.
itasaidia sana pia.
Yeah.
Jamani, hizi ajali za bodaboda ni hatari.
Hatari. JPM ataja sababu tatu kufufua ATCL. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ahueni kwa wenye viwanda. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Katika picha shughuli za mapokezi ya Dreamliner pia ni picha iliyotawala hapo. Wasiosomeka mfumo TRA wasamehewa kulipa fine. Haya. Nyuma katika ukurasa nyuma katika habari za kimichezo, Kan Modric vita England dhidi ya Croatia, rekodi na heshima kusakwa Jumatano, wakati Ufaransa Ubelgiji zikilianzisha hapo kesho. Habari kamili katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Ni hayo.
Gazeti la Bingwa la kimichezo, habari kuu ni Simba Sports Club yamshika pabaya Ndemla, ni baada ya kushusha kiungo hatari Mnyarwanda Juma Meno nje. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mo Rashid aipeleka Simba nusu fainali kombe la Kagame. Kiungo hatari atua Jangwani, mazoezi ya leo ni raha tupu. Kaseke Ngasa Nigeria na Mkongomani ndani. Nchimbi abeba mikoa ya Chilunda na Azam. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ronaldo apata mjengo Turin, Juve kumlipa bilioni 90. Mechi hizi zilikuwa nuksi kwa wazee wa kubeti. Habari ni katika ukurasa wa 24. Croatia yasema England wasubiri dozi yao. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Mechi hizi zilikuwa nuksi kwa wazee wa kubeti. Habari ni katika ukurasa wa 24. Ukurasa wa nyuma ameandika mambo ni moto, Ronaldo apata mjengo Turin, Juve kumlipa bilioni 90, mabosi Madrid pressure, Neymar kumpisha Hazard. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Varane halali kisa Hazard na Lukaku. Hierro aachia ngazi Hispania. Croatia asema England wasubiri dozi yao. Durant amwaga wino Warriors na Haynes amtaja mchawi wa Argentina. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa.
Mwanaspoti wameandika hawa Simba achana nao. Kuna mazoezi makali hapa yanaendelea. Lukaku ashangaa mashabiki Russia. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa ndani gazeti la Mwanaspoti. Yanga mzuka, Manje arudi. Ni hayo. Mo Rashid jana alifunga bao la pekee na la kwanza kwake katika kombe la Kagame 2018 na kuivusha Simba hadi nusu fainali. Kiungo Mkameruni awabip mabos wa Jangwani. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Kombe la dunia, hii ni kombe la Kagame jamani. Kombe la dunia limetawala. Leo Jumatatu, Rayon Sports dhidi ya Azam FC saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma Mwanaspoti wameandika Russia kimewaka. Ni hivyo, fuatilia habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti la Championi habari kuu ni exclusive, kiungo Mkongo hatua Simba usiku mnene, Championi la mnasa na kigogo wa Simba Airport amefichwa kininja. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ni mtaalamu wa kukaba, kupiga pasi na mashuti. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Beki Mrundi aomba mkataba Yanga, Kagere asema naanza na rekodi hii Simba. Kocha Mbelgiji wa Simba arudi kwao kimya kimya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba ni moto yatinga nusu fainali Kagame. Na katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni Lloris asema Ufaransa ipo tayari kupambana. Kane asema sasa ataka historia England, na huzuni ya Neymar inasikitisha. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Championi. Nilikuwa na magazeti ya Tanzania ya Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Bingwa, lakini pia gazeti la Championi.
Mimi nimekuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo. Ni hayo kwa ufupi ambayo tumekuletea katika mapitio ya magazeti. Letu wenzetu wako Russia kule na wanatuletea habari tofauti tofauti wakitupa vionjo nje ya uwanja. Hebu tuungane nao kidogo kabla ya kwenda katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet.